Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Utaratibu ndio uko hivyo kwamba kijiji kina shamba kinauza, alafu wewe mtendaji ndio unakuwa unapokea pesa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pesa zilipokelewa na mwenyekiti wa kijiji kama anavyosema shilingi milioni 2.
Alafu wewe ukasema hazitoshi. Kwa kikao kipi?
Ni ya kijiji. Serikali ya kijiji cha Bwawani.
Ndio ulikaa nayo?
Ndio.
Mwenyekiti yuko wapi wa kijiji? Asogea hapo mzee. Tunamalizana hapa hapa. Hakuna jambo la kubeba. Unamfahamu huyo mwananchi?
Ndio namfahamu.
Wewe ndio uliyemuuzia ile eneo?
Hapana. Mimi sikumuuzia eneo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji ndio alionifuata na raia. Baadaye nikaja kugundua ile shamba kumbe sio shamba, wao ndio wamemtuma yule bwana akaniuzia eka 2. Lakini baadaye ikaonekana hiyo hela ni kidogo, na mtendaji akaniita na nimemwomba sana, mtendaji sina hela, nasomesha watoto, lakini kulingana nimeshatoa milioni 2, nikaenda kuuza mifugo, nimeuza ng'ombe 6 bei rahisi, bado hela ya kikundi milioni 2 nimelipa mpaka imefika milioni 5, jumlisha na shilingi milioni 1 na laki tano, milioni 6 na laki tano. Kwa hiyo ina maana kwa mujibu kabisa kama inavyoonekana shamba ile ni ya kata kama mwenyekiti anavyoeleza kwamba ni ya kijiji, maana yule ameniuzia kitu ambacho hakipo. Wakaniita sasa, wakaenda kuniambia ongeza hela, na yule bwana kwenye vikao amejitoa, diwani ni shahidi hapo. Yule bwana amejitoa akasema si shamba inaambiwa ni kauzi.
Kwa hiyo wanampa mtu kwamba kauze.
Ndivyo ilivyo kabisa,
lakini wanajua hilo shamba wanaenda kuuza sio la kwao.
Kabisa ndivyo ilivyo.
Alafu wanavuta hela.
Ale ndivyo kabisa ilivyo.
OCD yuko wapi?
Ndivyo ilivyo kabisa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
OCD yuko wapi na mkuu wa TAKUKURU? Ayachukue huyo mtendaji wa kata, jalada inafunguliwa sasa hivi na watu wa TAKUKURU ndani ya wiki moja anataka majibu. Na nyinyi wote mnaohusika toeni taarifa zote sahihi. Na kama mnamuonea kazi kwenu. Na kama ni mhalifu tutamalizana naye. Spana tutawapiga mpaka wanyoke.
Asante sana.